Valentine Day, yani siku ya wapendanao, siku ambayo hufanyika sherehe yake kila tarehe 14 ya mwezi wa pili duniani. Watu huweza kusherehekea na wachumba wao, rafiki zao na ndugu zao katika maeneo tofauti tofauti. Lakini ukiwauliza wengi wao wanaweza wakawa na majibu yasiyojitosheleza. Je, siku hiyo ilianzaje anzaje na mpaka kuitwa Valentine Day? Leo katika kurasa za kihistoria tunakuletea nini chanzo cha sikukuu ya Valentine Day. Ninakuomba uwe pamoja nami kutoka mwanzo wa makala hii hadi mwisho wa makala hii ili uweze kupata majibu nini chanzo cha sikukuu hii kubwa ya wapendanao, yani Valentine Day. Watu wengi wanajiuliza, je, ilikuwaje? Katika miaka hiyo kulikuwa na vita kama ilivyokuwa desturi ya falme nyingi ili ziweze kujipanua. Sasa kulikuwa na mfalme mmoja aliyejulikana kwa jina la Claudi wa pili. Mfalme huyu alikuwa mtawala aliyependa sana kupigana vita na majirani zake ili kuweza kukuza eneo walokuwa wanalitawala. Eneo hilo lilijulikana kama himaya ya Roma. Inaelezwa katika vyanzo mbalimbali kuwa katika utafiti mdogo aliofanya Claudius wa pili, mfalme huyo aligundua kuwa wanajeshi wasiooa ndio walikuwa imara kuliko waliooa. Kwa upande fulani, jambo hili linaweza kuwa na ukweli kwa sababu ukimchukua mtu asiyeoa na mtu aliyeoa ukawaweka pamoja, mtu asiyeoa ana uwezo mkubwa wa kufikiria na kugundua mambo kuliko aliyeoa. Mfano, mtaalamu wa fizikia duniani Mr. Isaac Newton na mtaalamu wa kemia duniani Mr. Faraday. Nadhani mliosoma masomo ya sayansi mnawajua watu hawa, lakini pia umewahi kujiuliza kwa nini wachezaji wa mpira hukaa kambi kabla ya mechi? Unafikiri huwa wanazuia nini? Majibu nadhani utakuwa umepata kinachozuiwa ni nini hapo. Sasa tuendelee na historia ya sikukuu ya Valentine Day, yani siku ya wapendanao. Ikambidi mtawala huyu azuie ndoa kwa kipindi kile ili kupata wapiganaji watakaomfanya ashinde vita dhidi ya maadui zake, kwani pia aliamini kuwa askari waliooa pia wasingeweza kuwa huru kufanya majukumu ya familia na vita, lakini pia wasingekuwa na nguvu ya kupigana kwa sababu kwenye ngono wanaume hupoteza madini mwilini, nguvu na uwezo wa kufikiria hupungua, lakini mwanamke hupokea madini, nguvu na uwezo wa kufikiria huongezeka. Ndipo mfalme Claudi akaweka marufuku na kuwataka vijana wasifunge ndoa, baada yake wajiunge katika jeshi. Kutokana na kitendo hicho, Padri Valentine kwa mtazamo wake yeye aliona ilikuwa ni kuongeza uzinzi ndani ya himaya ya Roma kutokana na kuwakataza vijana wasiingie katika mahusiano au katika ndoa. Hivyo akakataa kutii amri na baada yake akaendelea kufungisha watu ndoa kwa siri. Wengi aliweza kuwafungisha chini ya mahandaki, ndoa zikaendelea. Lakini tunavyotambua kuwa dunia haina siri, siri ni ya mtu mmoja. Basi baada ya muda fulani kupita, mfalme Claudi akapata taarifa kuwa Padri Valentine amekaidi amri hiyo na amekuwa akiwafungisha watu ndoa. Akaagizwa akamatwe na kumtaka aachane na kile anachokifanya na asiabudu katika Yesu. Valentine akakataa na akabaki katika msimamo wake wa kumwamini Yesu. Baada ya msimamo huo, mfalme akamhukumu Padri Valentine adhabu ya kifo. Wakati akiwa jela anasubiri siku yake ya kunyongwa, Padri Valentine alikuwa akitembelewa na vijana waliokuwa akimpelekea maua kuonesha wako pamoja naye.
Akiwa gerezani, Padri Valentine alimpenda binti kipofu aliyekuwa mtoto msimamizi wa gereza alipokuwa amefungwa. Mara kadha wa kadha binti huyo kipofu alikuwa akihudhuria gerezani ili kumwona Padri Valentine. Kwa muda mrefu sasa, Padri Valentine alikuwa akimtumia binti salamu akiwa gerezani, na ndiyo dhana ya sikukuu hii ya Valentine Day ilipoanza. Mmoja wa vijana walikuwa wakienda kumtembelea ni mtoto wa mkuu wa gereza ambaye aliruhusiwa kuingia mpaka kwenye selo ambayo Padri Valentine alikuwa amefungwa na kupiga naye stori. Hatimaye Padri Valentine aliangukia katika penzi na binti huyu wa mkuu wa gereza wakati anasubiri kunyongwa. Ni muda mchache tu kabla ya Padri Valentine kunyongwa, Padri Valentine aliomba kalamu na karatasi akapewa, kisha akaandika ujumbe wa kumuaga aliyouhitimisha kwa maneno "From your Valentine", yani kutoka kwa Valentine wako. Na hicho ndicho chanzo kikuu cha barua zote na meseji zote zinazotumwa siku za Valentine Day kuishia na neno "from your Valentine". Kama maneno haya yanavyotumika sana katika siku hii, baada ya kumaliza ujumbe wake kwenda kwa mpenzi wake, Padri Valentine akanyongwa tarehe ya 14 mwezi wa pili mwaka 269 baada ya kuzaliwa Kristo. Baada ya kunyongwa kwa Padri Valentine, vijana wa Roma walianza kumuiga Padri Valentine na kuwaandikia na kuwatumia wanawake waliowapenda salamu za mapenzi, huku mwisho akimaliza na neno "from your Valentine". Tangu siku hiyo, tarehe hiyo ikaanza kuhusishwa na urafiki, upendo na mahaba duniani, huku ukihusishwa zaidi na mambo ya mapenzi. Siku hiyo imezidi kuwa maarufu kila miaka inavyozidi kwenda, huku makampuni yakigeuza siku hiyo kuwa ni ya biashara zaidi kwa kufanya kila kitu kwa siku ya wapendanao kionekane kuwa inabidi kiwe chekundu, kuanzia kadi za salamu, maua mpaka nguo wanazovaa. Padri Valentine alionyesha upendo, heshima, hekima na unyenyekevu kwa kile alichokiamini, yaani Kristo. Alionyesha misingi katika utetezi wa mapenzi katika ndoa, kwani ni kitu ambacho ni muhimu duniani kwa kiasi kwamba ikambidi kukataa kumtii mfalme kwa ajili ya kutetea ndoa. Wakristo wakaweka siku ya kumkumbuka Padri Valentine kama mfiadini kwa kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Siku hiyo ikaenea katika makanisa ya nchi za magharibi na hata ulimwenguni kote, ambako wanakanisa wanamkumbuka Padri Valentine. Baadaye ikapokewa na watu hata wasiokuwa na imani ya Kikristo kama siku ya kufanya kumbukumbu kwa Padri Valentine kama mtetezi wa ndoa. Ndipo baada ya miaka kadhaa kupita mbele, katika kanisa la Katoliki likamtangaza kuwa mtakatifu, na ndiyo maana wanamuita Mtakatifu Padri Valentine. Jambo la msingi hapa, msikilizaji pamoja na mtazamaji, ninaamini kwa sasa utakuwa unasherehekea sikukuu ya Valentine Day huku ukijua ya kwamba ilianza lini na nani ni mwanzilishi wa tukio hilo la Valentine Day. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook tunatumia Michael Yese TZ, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Andika Michael Media 29 ili uweze kupata.